Katika dini zote kubwa mbili, dini ya Ukristo na dini ya Kiislamu, zimeeleza kuhusu mkasa wa Nabii Nuhu na safina, ambapo Nabii Nuhu alinusulika na gharika la Mungu, huku wale watu waliojifanya wajuaji wao walikumbwa na gharika la Mungu. Katika video hii tutaangaza sababu ya Mungu kushusha gharika kubwa kweli kweli duniani, lakini pia tutakwenda kuangaza jinsi Nabii Nuhu alivyonusurika. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Katika kipindi cha Nabii Nuhu, watu walikuwa wakitenda sana maovu, huku yeye akiwa ni mtu safi na kumwabudu Mungu. Kutokana na maovu, ufisadi na upotovu wa watu, Mungu alimshushia ufunuo Nabii Nuhu kuwa ajenge safina. Kuna gharika kubwa sana atalishusha dhidi ya watu ambao wanatenda maovu katika dunia yake. Hivyo basi, kutokana na uadilifu wa Nabii Nuhu kwa Mungu, Nabii Nuhu alitekeleza na akaanza kujenga safina, huku watu wakimshangaa tu. Lakini pia watu walikuwa hawafahamu Nabii Nuhu anatengeneza nini. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, watu wakawa wanamcheka zaidi na kumdhihaki Nabii Nuhu baada ya watu kujua nini hasa ambacho anatengeneza, huku baadhi ya watu wakisema ya kwamba unatengeneza chombo kikubwa cha usafiri wakati hakuna hali ya mvua. Hayo yalikuwa ni maneno ya watu wakimkejeli na kumkashifu Nabii Nuhu, watu wasijue nini hasa ambacho kinakwenda kutokea. Nabii Nuhu maneno ya watu hayakumkatisha tamaa, aliendelea kujenga safina yake. Alijenga, na baada ya safina kukamilika, Mungu alimwamuru Nabii Nuhu kuingiza wanyama wote na ndege, lakini wawe wa jinsia mbili, kwa maana kama ni kuku basi awe kuku dume na kuku jike, kama ni mbuzi awe mbuzi dume na jike, njiwa wawe njiwa dume na jike, kwa maana jinsia zote mbili ziwekwe humo na wanyama mbalimbali. Hakika Nabii Nuhu akaamua kuingiza wanyama wote, lakini pia hakuisahau familia yake. Akaingiza familia yake katika safina, wakina Shem, wakina Ham na Yafethi, wote walikuwa ni miongoni mwa familia ya Nabii Nuhu, wakaingizwa katika safina. Na yeye Nabii Nuhu akaamua kuingia katika safina ili aweze kujikinga na gharika kubwa ambalo Mungu atalishusha. Mara baada ya familia ya Nabii Nuhu kuingia katika safina na wanyama wote, Mungu akaamua kushusha gharika kubwa kweli kweli dhidi ya watu ambao walikuwa wamekithiri uovu ama wanatenda madhambi kweli kweli duniani. Mungu alifunga mlango wa safina ya Nuhu, kisha mvua kubwa ikaanza, na hapo balaa ndipo lilipoanzia. Ripoti zinaeleza kwamba mvua kubwa ikaanza kunyesha usiku na mchana, na kwa hakika mvua hiyo ilinyesha siku 40, kwa maana ilinyesha mfululizo usiku na mchana. Kadri mvua ilivyozidi kunyesha, ndivyo dunia ikawa inazidi kujaa maji, na mji aliyokuwa akiishi Nabii Nuhu, raia wengi wakaanza kutapatapa wakitafuta sehemu ya kwenda ili kuokoa maisha yao, huku wakiona safina ya Nabii Nuhu inaanza kuelea juu ya maji na kuanza kutembea. Watu walipambana sana ili kuweza kuifikia safina ya Nabii Nuhu ili waweze kujisitiri, kwa sababu tayari mambo yameshakwisha kuharibika. Lakini hakukuwa na namna, kwa sababu walikuwa ni watu watenda madhambi, na Mungu alikuwa anataka awanyoshe watu ambao wanatenda madhambi. Na tena hata wale watu waliokuwa wakimdhihaki Nabii Nuhu wakati akitengeneza safina, wao walitamani sana kuingia katika safina ya Nabii Nuhu ili waweze kujisitiri. Tayari mambo yameharibika kwa upande wao, lakini hawakupata fursa hiyo kwa sababu ya dhambi zao na maovu makubwa ambayo walikuwa wakiyatenda, kiasi kwamba Mungu akakasirika akashusha gharika. Gharika hilo hakika liliweza kudumu ndani ya siku 40, mvua mchana, mvua usiku, mfululizo. Lilikuwa ni jambo la hatari kweli kweli, na watu wengi walipoteza maisha. Baada ya siku 40 za mvua usiku na mchana, maji yakaanza kupungua duniani, na mwisho kabisa safina ya Nuhu ikasimama katika mlima Ararati. Baada ya safina ya Nabii Nuhu kusimama katika mlima Ararati, Nabii Nuhu akataka kujua, je, nje maji yamepungua ama la? Hivyo akaamua kumtuma njiwa akaangalie mazingira ya nje yapoje. Ikumbukwe tu ya kwamba Nabii Nuhu aliweka wanyama tofauti tofauti katika safina yake, hivyo akamtuma njiwa. Baada ya muda mchache tu Njiwa aliyerejea katika safina na aliyerejea akiwa na jani la mzaituni mdomoni kwake. Hakika ujio wa njiwa na jani mdomoni, Nabii Nuhu akajua kuwa tayari maji yamekauka duniani. Na hapo Mungu akamwambia Nabii Nuhu kuwa atoke nje yeye na familia yake pamoja na wanyama wote, waanze maisha yao katika maeneo hayo ya mlima Ararati. Hivyo Nabii Nuhu na familia yake wakatoka katika safina pamoja na wanyama wote, wakaanza maisha hapo katika maeneo hayo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kikimtatiza sana Nabii Nuhu, na alikuwa ana amani kutokana na kitu hiko ambacho kinamtatiza, kwa sababu alikuwa anawaza, je, Mungu ataweza kushusha tena gharika dhidi ya watu walioweza kusalia? Alipata majibu kutoka kwa Mungu kuwa hatoshusha tena gharika, kwa maana Mungu alimwambia Nabii Nuhu kuwa hatoshusha tena gharika duniani, na kudhihirisha hilo Mwenyezi Mungu akaweka upinde wa mvua angani, na hapo Nabii Nuhu akawa anaamini kabisa kwamba Mungu hatoshusha tena gharika duniani na kuangamiza dunia nzima kutokana na maovu ambayo yanatendwa katika maeneo mbalimbali. Hapo Nabii Nuhu akawa na amani kabisa na maisha mengine yakaendelea. Hakika hadithi hii ya Nabii Nuhu na safina ni fundisho la kutii amri za Mungu na kuishi katika maisha ya uadilifu. Mkasa huu umeonyesha kuwa hata litokee janga kubwa kiasi gani, Mungu huwa anaokoa wale watu ambao wanawapenda, wale watu wema, wale watu ambao wanamtii yeye. Mungu huwa anawaokoa. Ndiyo maana alimshushia ufunuo ama wahai Nabii Nuhu ya kwamba aandae kabisa safina, kwa sababu kuna janga kubwa linakuja kwa wale watu wote waovu. Hivyo Nabii Nuhu akaandaa safina mapema kabisa. Mungu alitaka kumnusuru huyu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwema, ni mtu mwadilifu ambaye anamsikiliza lakini pia na kumwabudu yeye. Hivyo kwa wale watu ambao wanamwabudu sana Mwenyezi Mungu, hata katika ajali yoyote ama katika hatari, Mungu huwa anawanusuru sana kuliko wale watu ambao wanatenda maovu. Ikumbukwe tu ya kwamba dunia sasa imejaa maovu mengi kweli kweli, na kutokana na Mungu kuamua ya kwamba hatoshuka tena gharika, ndio maana kumekuwa kuna vitu vingine mbalimbali kama jua kuwaka muda mrefu, mvua kutokunyesha na matatizo mbalimbali, majanga ya athiri kama earthquake, lakini pia tsunami na vitu mbalimbali huwa vinakuja kwa ajili ya kuonyesha kuwa Mungu amekathirika dhidi ya vitu ambavyo vinaendelea duniani. Hivyo gharika haliwezi kuja tena kutokana na Mwenyezi Mungu kumwahidi Nabii Nuhu ya kwamba hatoshusha tena gharika. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na kufikia hapo hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.